Ya Allah, ya Allah, ya
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu yangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake na masahaba zake wote, tunazungumza leo hii katika darsa yetu hii, kipindi chetu hiki cha At-Tauhidu Awalan. Tunachozungumza leo ni fadailu at-tauhid wa thamaratuhu. Tuzungumze fadla za tauhid na matunda ya tauhid. Faida gani inapatikana baada ya kuwa mtu amekuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Tuliona umuhimu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kumpwekesha Allah ni wajibu mkubwa wa kuutekeleza kwa mja, kwa sababu ni jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume wake kuwalingania watu kumpwekesha au kumfanyia tauhidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukishakuwa umempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila zake ni nini na matunda yake ni nini? Jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, tauhid huleta al-amn wal-aman, huleta amani katika dunia na akhira. Al-amnu wal-aman fi dunya wal akhirah. Na haya ndugu zangu katika imani tunayapata katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo katika suratu Al-An'am aya ya 82, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa humul muhtadun, wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala halafu hawakuchanganya imani yao bidhulmin, na ushirikina, wakawa wamempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, hawakuchanganya na kumshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika lahumul amnu, hao wana amani iliyokuwa imekamilika. Amani hii wataipata katika hii dunia na amani hii wataipata kesho yauma alqiyama. Na ndio anasema mfasiri mkubwa katika wafasiri wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zama hizi, anasema shekhe huyu anaitwa Shi'di, anasema al-amnu min al-makhawifi wal-adhabi wash-shaqa, atakuwa katika amani yule mwenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila kile ambacho ni sababu ya kuingiwa na hofu. Atakuwa na hofu na pia atakuwa amekuwa na amani kesho yauma alqiyama, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata muadhibu yeye Allah, yeye mja huyu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza au atamuokoa, hatokuwa na shida katika ile sirat almustaqim. Atamuingiza Allah Subhanahu wa Ta'ala au atamuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala kufata njia iliyonyoka. Kwa amani hapa ni kwamba hatakuwa na hofu na atakuwa katika hali ya imani iliyokamilika, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kumwongoza kufata njia iliyonyoka, kufata njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Jambo la pili ambayo inaonyesha fadhila za kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala au fadhila za tauhid, at-tauhid shartun hamun min shuruti an-nasri wat-tamkin. Kuwa mtu au jamii au watu kuwa ni wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuwa muwahidi ni sharti muhimu sana katika masharti ambayo yatawafanya watu wapate nusra, ushindi na wapate kumakinishwa katika hii ardhi, kupewa nguvu katika hii ardhi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nur aya ya 55, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'an. Hapa ndugu zangu katika imani, napata nukta moja muhimu sana, nayo sio nyingine bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameweka sharti ili watu wapate ushindi, ili watu wapate nguvu, wapate kumakinika katika ardhi hii. Yapasa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja hapa tuyatekeleze, nayo ni kumwabudu yeye au kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Allah anasema katika aya hii, wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah amewaahidi wale ambao walioamini. Kila mtu mwenye sifa ya iman iliyo kamili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi. Amemwahidi nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kabla ya hapo, siku zote ikitajwa iman, basi hutajwa na matendo. Alladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wao. Amewaahidi nini watu hawa? Jambo la kwanza, la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa utawala, atawafanya wawe ni watawala katika hii ardhi kama alivyowafanya wale ambao waliotangulia kabla yao katika waumini na waliotenda matendo mema, kawafanya kuwa ni watawala katika hii ardhi. Huwezi kupata jambo hilo isipokuwa kwa masharti yale ambayo ameyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni ahadi ya kwanza, kuwa watawala katika hii ardhi. Ahadi ya pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa nguvu dini yake, ataipa nguvu dini yao, na dini yao hapa ina maana ya Uislamu. Ataupa nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala Uislamu ambao ndio ambao umeuridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja inna dina inda Allahi lislam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoikubali ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yule ambaye anataka kufanya, anachagua Uislamu, anachagua usiokuwa Uislamu ukawa ndio mfumo wake wa maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia. Kwa hiyo ahadi ya kwanza, istikhlafu fil ardh, kufanywa kuwa ni watawala katika ardhi. Jambo la pili, tamkinu din, kuifanya dini kuwa ina nguvu. Na jambo la tatu amelisema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia hali yao baada ya kuwa wapo katika hofu na shida na mashaka, watakuwa katika amani na usalama. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sharti ya kupatikana hayo yote.
Sharti lenyewe hawa waja licha kuwa ni wana imani na wanatenda matendo mema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametilia taakid au ametilia msisitizo hiyo imani yao kwamba inawapelekea imani yao hiyo, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wananiabudu mimi hawanishirikishi na chochote. Na hapa ndio tunapata kuona fadhila za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu watapata kuitawala ardhi, watapata dini yao ambayo dini ya Uislamu itapata nguvu, lakini watakuwa na amani katika hii dunia. Jambo la tatu ambalo ni muhimu pia katika tauhid au fadhila na matunda ya tauhid, anna tauhida huwa awwalu shartin liqabuli al-amal, kwamba tauhid ni sharti la kwanza kukubaliwa matendo. Matendo ya waja hayatakubaliwa iwapo matendo hayo yatakosa tauhid, hayatafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii imekuja katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahfi aya ya mwisho kabisa, aya ya 110, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Qul, waambie Muhammad, inama ana basharun mithlukum, hakika si vingine vyovyote, mimi ni binadamu mfano wenu. Inama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu mfano wenu. Tofauti ni kwamba yuha ilayya, mimi nateremshiwa wahi. Na maana ya kuteremshiwa wahi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshushia maamrisho na makatazo na maelekezo ambayo ataelekeza maelekezo hayo kwa viumbe wake. Kwa hiyo yuha ilayya, tofauti ni hiyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mafundisho maalum, maamrisho maalum ambayo inaitwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au inaitwa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika huo ufunuo, katika hayo mafundisho ya wahi yaliyokuja, annahu, ya kwamba mambo yalivyo ni kwamba la annama ilahukum ilahun wahid, annama ilahukum ilahun wahid, kwamba si vingine vyote Mungu wenu ni Mungu mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anataraji kwamba atakutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu katika kumwabudu. Na hili ndio sharti katika masharti makubwa mawili ya kukubaliwa ibada. Kwa sharti la kwanza ambalo linaitwa wanazuoni wanaliita al-ikhlas, yani kutakasa matendo, kufanya matendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana ya tauhid. Tunampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale matendo ambayo tunayoyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, moja ya mambo muhimu sana katika bora na fadhila na matunda ya tauhid ni kwamba tauhid ni sharti katika kukubaliwa matendo. Inshallah, baada ya muda mfupi tupate mapumziko, tutarejea na mada hii.
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا
Alhamdulillah. Katika fadhila na matunda ya tauhid ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thabati mja akiwa katika kaburi lake. Thabat imekuja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim aya 27, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawathibitisha, atawawezesha wale ambao walioamini kusema kauli iliyothabiti kabisa hapa duniani na kesho akhera. Aya hii ndugu zangu katika imani, wamekubaliana wanazuoni na maimamu kwamba aya hii inazungumzia adhabul qabri, inazungumzia adhabu ya kaburini, na maana ya tathbit, maana ya kupewa thabat, kuthibitishwa. Hapa wanasema huwa inda suali fil qabri, ni pale atakapoulizwa kaburini, pale atakapoulizwa kaburini, inda suali fil qabri haqiqatan. Qala Ibn Abbas bil qawli thabit, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala bil qawli thabit, kwa kauli iliyothabiti kabisa. Kauli hiyo ni ipi? Ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni yale maneno ya shahada, ni ili neno la ilaha illa Allah. Kauli thabit ni neno la ilaha illa Allah. Huko nyuma tuliona kwamba mja jambo la kwanza atakaloulizwa kabrini ataulizwa kuhusiana na tauhid, kule kuwezeshwa, kule kufanya awe na uwezo wa kujibu swali hili vizuri ni kusema la ilaha illallah. Man rabbuka? Rabbi Allah. Ha? Nani mola wako? Akajibu kwamba mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kauli thabiti iliyokuja hapa. Kauli iliyokuwa thabiti kabisa ni hii ya kusema la ilaha illallah. Lakini anasema sahaba huyu Abdullah ibn Abbas, fil hayati dunya, hii la ilaha illallah hapa duniani vipi atapewa thabati huyu mja ya kusema haya maneno? Anasema likai la yarji'u anha, tafsiri yake ni kwamba hataweza kuachana na hii la ilaha illallah, atabaki kuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala maisha yake yote mpaka anakufa. Kwa sababu wako watu wengine watakuwa ni waumini, watakuwa wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya hapo wanakengeuka, wanarejea kutoka kwenye kumpwekesha Allah, kutoka kwenye tauhid kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa ni washirikina kwa kufanya mambo mbalimbali yanayopelekea kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa sababu ya ugonjwa ambao ameupata au shida ambayo ameipata. Wako watu baadhi yao wanakuwa ni waumini wazuri wenye kuthibitisha la ilaha illa Allah, wanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho wa siku anapopatwa na matatizo anakwenda kwa taghut, kwa maana kwamba anakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu amekosa tathbit, amekosa kubaki na ile imani yake ya la ilaha illa Allah, ya kumwamini kwamba Mola ambaye anapasa kuabudiwa kwa haki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa hii ni katika maisha ya dunia. Je, nini maana yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil akhirah? Hii thabat ya kauli thabit kesho akhira ni ipi? Anasema yani fil qabr idha suila, anakusudia makaburini pale atakapoulizwa.
Atakapokuwa kabrini akaulizwa, man rabbuka, nani mola wako? Atasema Rabbi Allah. Hatoweza kubabaika. Hataweza kubabaika. Kwa nini? Kwa sababu kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amempa thabat, amempa uwezo wa kubaki na neno hilo. Kwa hiyo inapokusudiwa hapa au kipengele hichi kina maana ya kwamba mtu akiwa muwahid, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamthibitisha katika kabri lake kuweza kujibu maswali. Lakini katika matunda ya tauhid, at-tauhid min a'zami asbabi al-fawzi bi shafaati nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Kiyama kutakuwa na maombezi maalum ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa watu maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia na amewateua. Sasa moja ya sababu ya mtu ambayo itapelekea apate shafaa, maombezi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakuna muwahidan, awe ni mtu wa tauhid, asiwe ni mtu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunapata mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imeipokea Abu Huraira, sahaba mashhur, Allah Mwenyezi Mungu Allah amuiradhi sahaba huyu. Abu Huraira anasema, nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bishafaatika yauma alqiyama, nani hasa atapata hadhi ya kupata maombezi yako siku ya Kiyama? Nani hasa atapata nafasi kubwa zaidi ya kupata maombezi yako ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira maneno ambayo kwa hakika ni maneno yanayoonesha fadhila na utukufu mkubwa aliyokuwa nao Abu Huraira, ubora aliyokuwa nao Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, laqad dhanantu ya Aba Huraira an la yasalani an hadha alhadithi ahadun awwalu minka, nilikuwa mimi najua ewe Abu Huraira kwamba hataniuliza yoyote kabla yako swala hili, hadithi hii, maudhui hii ya kwamba nani atakayepata maombezi wa kwanza, nani wa kwanza atakayepata maombezi yangu siku ya Kiyama. Najua wewe Abu Huraira ndio ungekuwa mtu wa kwanza kuuliza swali hili. Lamma raaitu min hirsika au lima raaitu min hirsika min alhadith, kwa sababu najua Abu Huraira wewe ni mtu mwenye hirsi kubwa. Hirsi maana yake pupa, alikuwa na pupa Abu Huraira kujua mambo mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Abu Huraira aktharu nasi riwayatan li ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira amepokea hadithi nyingi kuliko sahaba mwingine wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, as'adu nnasi bishafaati yawma alqiyamati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi, yule ambaye ana hadhi kubwa ya kupata maombezi yangu siku ya Kiyama ni yule anayesema la ilaha illa Allah. Man qala, mtume amesema man qala, ni yule ambaye amesema kwamba hapa duniani amesema la ilaha illa Allah. Na hivyo si tu kusema la ilaha illa Allah, lakini hii la ilaha illa Allah imetoka katika moyo wake, khalisan min qalbihi. La ilaha illa Allah imetoka katika moyo. Na haya biidhnillahi taala tutakuja kuyaona baadaye kwamba ili imani ya mtu ya hili neno la ilaha illa Allah iwe sahihi, lazima iwe pia imetoka katika moyo, isiwe tu imetamkwa katika ulimi. Kuna mambo matatu muhimu sana: moyo na ulimi au mdomo unaozungumza, lakini vitendo vya mtu. Hivi vitu vitatu ni vitu muhimu sana, isije ikawa neno hili la ilaha illa Allah Linatoka kwenye mdomo wake mtu, kwenye ulimi wake mtu, lakini moyoni hana kitu, haitamsaidia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khalisan min qalbihi, awe anayazungumza haya, anatamka neno la ilaha illallah hali ya kuwa neno hilo limetoka kwenye moyo wake kabisa. Ndugu zangu katika imani, moja ya matunda ya iman au matunda ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ghufranu dhunub wa takfiruha, takfiru sayiat, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye anampwekesha, anayetekeleza tauhid, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe na kumfutia yale makosa yake, atamsamehe madhambi na kufuta yale makosa yake ambayo ameyatenda. Katika hadith qudsi anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii qudsi, hadithi takatifu ambayo imeipokea Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, qal, amesema, qala Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwanadamu, hakika yako wewe laiti au lau kama utanijia hali ya kuwa na makosa yanayojaa ardhi yote. Mtu ana madhambi mengi kiasi kwamba imejaa ardhi yote au inakaribia kujaa ardhi yote hayo makosa yake, basi mtu huyu kama atakuja hali ya kuwa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ataituka biqurabiha maghfira, nitakusamee, nitakupa msamaha uzito wa madhambi yako yote hayo, nitakupa msamaha mkubwa kutokana na madhambi yako ambayo umeyatenda. Hii ni fadhila kubwa na hii ni tunda, faida kubwa katika faida za kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu anaweza akawa ametoka katika dunia hii hali ya kuwa na madhambi, lakini akifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe na kumfutia yale makosa yake ambayo ameyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tauhid ina matunda na faida kubwa na fadhila kubwa sana. Inapasa Waislamu tutilie umuhimu na kuelewa tauhid na kuitekeleza katika maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani. As'alullah subhanahu wa ta'ala li wa lakum at-tawfiqa wa sadada, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi na kwenu nyinyi wote, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq, atuwafikishe, atuwezeshe kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, atuepushe na kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا.